Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ujumbe wetu unaitwa maombi ya kukomesha mateso. Andika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 19. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona Yakobo imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika wa Bwana akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifate. Makofi ya shangwe na vigelegele. Kwenye kitabu chetu andiko letu la kukumbuka liko juu ya kava, limeandikwa Naumu 1:9. Anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Biblia inasema panapo majira yale yale. Hapa yanatangazwa majira. Yako majira ambayo kanisa la Bwana lilikuwa linapitia mateso. Majira haya haya yalianza kipindi cha Yesu, kipindi cha Pasaka, Yesu aliteswa. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Panapo majira yale yale. Majira yale yale utayaona Matendo ya Mitume sura ya 7. Shahidi wa kwanza mwaminifu anaitwa Stefano, anapigwa mawe, anauawa. Panapo majira yale yale. Baba, mama, una majira. Panapo majira yale yale, Herode akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Panapo majira yale yale. Ibada ya leo ni ibada ya kubadilisha majira yale yale yawe majira mengine. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kuyabadilisha majira ya mateso yawe majira ya furaha kwako, panapo majira yale yale. Wanadamu wanaweza kupanga majira yao, Wakapanga majira ya misiba, wakapanga majira ya magonjwa. Leo mkomesha mateso yuko hapa, anakwenda kupangua majira. Biblia inasema Herode akapanga, Wayahudi wanafurahi kuliona kanisa linauawa. Yakobo akafa, wakazika. Wakasema Bwana alitwaa na Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe aliyetwaa ni Herode. Jioni ya leo aliyeinua msiba juu yako atakufa yeye. Sikiliza, ninatangaza, Herode wako hutamuona tena. Bwana anakwenda kutuma chango. Yule changa atamla Herode. Yule aliyetaka ufe atakufa yeye, wakati wewe unaishi kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Hebu fungua Matendo ya Mitume 12:20. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, wakisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kutunza chumba cha mfalme cha kulia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele, wakasema, hii ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu akumpa Mungu tukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho yake. Makofi ya shangwe na vigelegele. Herode yule yule aliyekuwa amepanga kumuua Petro, Bwana alimkatilia mbali. Na leo natangaza maadui zako wanakatiliwa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Waliyatuma majini, leo yatawarudia. Walituma uchawi, leo utawarudia. Walituma kamba ya kukaba, leo watakabwa wao. Waliochimba shimo watatumbukia wao wenyewe. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Wako akina Herode wanatamba tamba, wanasema tutakuonyesha. Na Bwana leo yuko hapa, anataka ajionyeshe ya kuwa yeye ni mtetezi wako asiyelala, asiyesinzia, asiyechoka. Baba, mama, leo natetewa. Biblia inaeleza unawaza nini juu ya Bwana. Mateso yanapoinuka, magonjwa yanapoinuka, dhiki zinapoinuka, unawaza nini juu ya Bwana? Bwana anasema mateso hayatainuka tena. Si swala la vikao vya ukoo, si swala la marafiki zako. Yeye aliyesema ni Bwana, ni lazima neno lake leo litimie. Maombi ya kukomesha mateso ni aina mojawapo ya maombi ambayo watu wa Mungu lazima wayaombe. Mahali hapa Matendo ya Mitume 12:5, wakati Petro amekamatwa, sasa yuko gerezani, analindwa na askari 16. Biblia inaeleza nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tumefanya maombi siku 5 ya juhudi kwa ajili yako mama, kwa ajili yako dada, kwa ajili yako baba, kwa ajili yako kijana, ili mateso yasiendelee tena kwa jina la Yesu. Kanisa likaomba. Hapa tunaona kanisa linaomba mateso yanapoinuka. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na 16. Bwana anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watafunga, wataacha njia zao mbovu, wakaniomba, mimi Mungu nitasikia. Watu waombao mahali hapa na kuiponya nchi yao. Jioni ya leo, baba, mama, pokea uponyaji wako. Kanisa lilipoomba, yule aliyekuwa amekusudiwa kuuawa akuuawa. Kurasa wa pili kwenye kitabu, zipo kanuni 6 za jinsi ya kukomesha mateso yasiinuke tena. Kanuni ya kwanza, mtake Bwana na nguvu zake. Bwana tuliyemwabudu, yeye si Mungu dhaifu, bali ni Mungu mwenye nguvu. Kwa nguvu zake leo tutawaangusha wale watesi wetu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 na ule mstari wa 11. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Herode alipojionyesha na nguvu, kanisa likamtafuta Bwana. Mkristo, tambua kwamba Kristo tuliyemwamini yeye anazo nguvu tena timilifu. Nasema Kristo anazo nguvu tena timilifu. Kwa jina lake tutakomesha mateso. Bwana ni mwema, Bwana ni ngome siku ya taabu zetu, naye anawajua wale wamkimbiliao. Unapoyaona mateso, usikubali kufa, bali mkimbilie Bwana. Kanuni ya pili, ili mateso yasiinuke tena, lazima muite Bwana. Maadamu anasikia, usikae kimya wakati unayaona mateso. Yeremia 33:3, Bwana anasema niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kanisa likaomba kinyume ili kulibatilisha kusudi la Herode.
Wakati kanisa linaomba, wanamuita Bwana, Bwana naye akaitika. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kuitika. Narudia Kiswahili, leo Bwana anakwenda kuitikia. Wewe utakayeomba ndani ya ibada hii hautateseka tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Kanisa likaomba. Wakati Petro amelala, mikono yake imefungwa, miguu yake imefungwa, kanisa linamuombea. Inawezekana una ndoa imefungwa, inawezekana una biashara imefungwa, inawezekana una watoto wamefungwa, inawezekana una wazazi wamefungwa. Leo muite Bwana, yeye awezaye kufungua, na jioni ya leo atafungua. Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi, ufunguo wa nyumba yako, ufunguo wa ndoa yako, ufunguo wa biashara yako, Bwana ameuweka begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga, nao utafunga, hapana atakayefungua. Jioni ya leo fungua na kufunga. Yako mabaya lazima tuyafunge. Yako magonjwa lazima tuyafunge. Yako madeni lazima tuyafunge. Uko uchawi lazima tuufunge. Yako majini lazima yafungwe. Mpe Bwana makofi. Zaburi 107 mstari wa 13 na 14. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Unapoiona dhiki, unapoyaona mabaya, unapoyaona mateso, mlilie Bwana. Walipomlilia Bwana akawaponya katika shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Bwana leo anakwenda kuvunja mafungo. Wewe uliyefungwa tumbo lako leo litafunguliwa. Wewe uliyefungwa jina lako leo litafunguliwa. Wewe uliyefungwa karama yako leo karama yake itafunguliwa. Wewe uliyefungwa biashara yako, biashara yake itafunguliwa. Wewe uliyefungwa watoto wako, watoto wako watafunguliwa. Wako watu mko gerezani kikarama na vipawa, leo karama yako inatoka. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Leo ni siku yako ya kutoka gerezani. Narudia, karama yako haitakaa kwenye gereza. Huduma yako haitakaa kwenye gereza. Cheo chako kitakaa kwenye gereza. Ndoa yako haitakaa kwenye gereza. Walikuweka gerezani, leo natangaza gereza, gereza, gereza lazima likuachilie. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Operation. Wewe uliyeteswa hautateswa tena. Ninatangaza uliyeteswa hautateswa tena. Zaburi 91:10. Bwana anasema mabaya hayatakupata. Kuna watu mlipatwa na mabaya. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe tena, wala tauni, magonjwa hayatakaribia hema yako, kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu katika jiwe.
Wako watu wameweka mawe njiani, wako watu wameweka tego njiani, wako watu wameweka mabaya njiani. Leo natangaza malaika wa Bwana watakuchukua tangu leo, tangu leo hautakwama tena wala kwenye tego lao. Wako watu mliwekewa tego, tego la wachawi likawakamata. Leo hilo tego linateguka. Zaburi 22 mstari wa 24 hadi 28 kwenye kitabu chetu cha maombi ya kukomesha mateso ukurasa wa 5. Biblia inasema, maana hakulidharau teso la mteswa. Wako watu mnateswa, Bwana hatadharau mateso yako, wala kuchukizwa nalo, wala kumficha uso wake, bali alipomlilia alimsikia. Kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa, nitaziondoa nadhiri zangu mbele za Bwana, mbele yao wamchao. Sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza. Biblia inasema Bwana hakudharau teso lako, yeye analiangalia na leo ataliondoa, na leo ataliondoa, na leo atalikatilia mbali, na leo atakuinua tena. Kanuni ya tatu ya kukomesha mateso. Kanuni ya tatu ya kukomesha mateso ni lazima kufunga na kuomba. Maana ndani mwa kufunga na kuomba, Mungu aliye hai hushuka na kuyakomesha mateso yasiinuke tena. Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Wakati Hamani alipoandika waraka wa mateso, Esta 3:13, ukiwa na malengo manne. Lengo la kwanza kuwaua Wayahudi. Lengo la pili kuwatesa Wayahudi. Lengo la tatu kuwaangamiza Wayahudi. Lengo la nne kuchukua mali zao Wayahudi. Unaweza ukateswa lakini usiuawe, na unaweza ukauawa bila kuteswa. Lakini hapa vyote viliagizwa viende pamoja. Watu wateswe, watu waangamizwe, watu wauawe. Kuangamizwa maana yake ni kutoweshwa kabisa, lisiwepo tena kumbukumbu lao. Lakini akasema na mali zao zichukuliwe, asiwepo Myahudi anayemiliki mali tena. Biblia inasema basi Mordekai alipojua mambo hayo yameishafanyika, Mordekai alipofahamu mipango mibaya imeshapangwa, hakulala. Alizirarua nguo zake, akajivika magunia, akatoka pamoja na Wayahudi, wakatangaza mbiu ya kufunga siku tatu. Biblia inasema kulikuwa na msiba mkuu. Wayahudi wakalia, Wayahudi wakaomboleza, Wayahudi wakafunga, Wayahudi wakalala juu ya magunia badala ya magodoro. Leo kuna Wakristo Tunaopitia mateso lakini hatuji kwenye maombi. Wayahudi walipokwisha kujua, nawe baba unajua, nawe mama unajua kwamba unarogwa, unajua kinachokufanya usichukue hatua ni nini? Unaona biashara yako haiendi, maisha yako hayaendi, huduma yako haiendi, unaona sawa, unasubiri kufa. Ukikisubiria kifo kweli utaenda, lakini ukimpinga shetani, Biblia inasema lazima akimbie, na leo tunamkimbiza. Mordekai na akina Esther wakatangaza maombi ya kufunga, wakayafunga mabaya yasiwapate, wakaufunga msiba usiingie kwao, wakafunga maangamizo yasiingie, wakafunga mali zao zisichukuliwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa ni Mkristo lakini una mali, mali zako zimechukuliwa. Leo Bwana anasema Ayubu 20:15, wamemeza fedha, wamemeza mali yako, lazima tuwaambie waitapike. Leo tunahangaika ndani ya makanisa, tuna watu ambao mali zao zimechukuliwa. Farao anamwambia Musa, nendeni nyinyi watu wazima, waacheni watoto wenu Misri. Nendeni nyinyi na watoto wenu, ziacheni ng'ombe zenu. Musa akamwambia Farao, hatutaacha mtoto, hatutaacha ng'ombe, tutakwenda sisi na mali zetu na watoto wetu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Esther anachukua hatua. Kisoma Esther 7 mstari ule wa 4 hadi wa 10. Esther akachukua hatua, akaenda kwa mfalme Ahasuero, akamwambia, mme wangu, sisi tumeuzwa. Akaambia, tumeuzwa mimi na watu wangu. Kuna watu walikuuza kwa mganga, kuna watu waliuza ndoa yako, kuna watu waliuza mafanikio yako. Leo wewe uliyeuzwa utakombolewa tena kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, ili uweze kumiliki na kutawala juu ya nchi. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 12. Bwana anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili, wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawanunua, ukawafanya kuwa makuhani, ukawafanya kuwa ufalme. Nao leo wanamiliki juu ya nchi, na jioni ya leo tunakwenda kumiliki juu ya nchi. Sema amina kwa jina la Yesu. Maombi ya Wayahudi yalibadilisha kalenda ya mateso. Sadaka za Wayahudi zilibadilisha kalenda ya mateso. Na Bwana leo abadilishe kalenda ya mateso. Watu wa Mungu hao walipoomba, Esther sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 14, Bwana akafanya mtoa maamuzi asilale. Usiku ule mfalme Ahasuero hakulala ili Mordekai asiendelee kuteswa. Faili lake la cheo lilikuwa limefichwa. Siku ile faili lililetwa, na jioni ya leo faili la baraka yako litaletwa, faili la ndoa yako litaletwa, faili la cheo chako litaletwa. Nasema faili la kazi yako leo lazima liletwe, na cheo chako na heshima yako ni lazima virejee. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Faili likaletwa. Maombi ya kufunga yanaleta vilivyo mbali, vilivyofichwa vinarejeshwa. Kuna watu mnateswa kwa sababu hamna vyeo. Kuna watu mnateswa kwa sababu hamheshimiki. Leo Bwana kazini kwako akurejeshee cheo chako na heshima yako. Pokea kwa jina la Yesu. Faili la ndoa likaletwa. Wako ambao ndoa zenu zimeshikiliwa, wako akina Haman wameshikilia vyeo vya watu, wameshikilia ndoa za watu, wameshikilia maisha ya watu. Nataka nikwambie leo watakwenda kupiga magoti mbele ya jina la Yesu Kristo. Bwana anasema kila goti lazima lipigwe leo. Panapo majira yale yale, Hamani hakuzani akafikiria Mordekai wa jana ndiye wa leo. Akaja na kimbelembele chake, akakuta Mungu ameshashuka kwa mtoa maamuzi. Nasema akakuta Mungu ameshashuka kwa mtoa maamuzi. Mtoa maamuzi. Bwana asifiwe. Ni vizuri kazini kwako muombee mtoa maamuzi ili awe upande wako. Wengi mnateswa kwa sababu hamwaombei watu wa maamuzi. Biblia inasema Farao alipokuwa anamfahamu Yusufu, Wayahudi hawakuteswa. Lakini alipokufa Farao, anayemjua Yusufu, Wayahudi waliteswa. Biblia inasema Ahasuero anamuuliza Hamani afanyiwe nini mtu yule ambaye moyo wa mfalme kwa uchawi wake na matambiko yake alijua kuna mwingine anayependwa zaidi ya yeye. Wako akina Hamani wameshikilia vyeo vya watu, wameshikilia ndoa za watu, wameshikilia maisha ya watu. Nataka nikwambie leo watakwenda kupiga magoti mbele ya jina la Yesu Kristo. Bwana anasema kila goti lazima lipigwe leo. Utasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 yote. Daudi anaongoza maombi ili kukomesha mateso juu ya taifa la Israeli kama mfalme. Wakati tauni ilipokuwa imeipiga Israeli, tayari wameshakufa watu 70,000. Bwana akamtuma nabii Gadi akamwambia, nenda kamwambie Daudi, yeye ndiye mfalme wa nchi, aende pale kwenye uwanja wa Arauna kwenye mlima Moria, Akanitolee sadaka mahali pale, akaombe juu ya watu wake, mimi Mungu nitamridhia. Utasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 21 yote. Daudi anaongoza maombi ili kukomesha mateso juu ya taifa la Israeli kama mfalme. Wakati tauni ilipokuwa imeipiga Israeli, tayari wameshakufa watu 70,000. Bwana akamtuma nabii Gadi, akamwambia nenda kamwambie Daudi, yeye ndiye mfalme wa nchi, aende pale kwenye uwanja wa Arauna kwenye mlima Moria, akanitolee sadaka mahali pale, akaombe juu ya watu wake, mimi Mungu nitamridhia. Ndani ya familia unaangaliwa baba, ndani ya familia unaangaliwa mama, ndani ya nchi anaangaliwa rais wa nchi. Wengi mnakumbuka tulipopitia janga la corona, watu wengi walikufa ndani ya nchi, lakini Bwana akamwinua mfalme, rais wa nchi John Pombe Magufuli. Kwa mara ya kwanza akafungua Biblia Ikulu, akafungua Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, akasoma ile mistari. Bwana anasema nikiifunga nchi, Bwana anasema nikileta mabaya, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wataomba, watafunga. Rais wetu akayasoma hayo maneno. Wale wenye imani tulitiwa moyo. Wakati baadhi ya maaskofu walikuwa tayari wameshafunga makanisa, lakini Mordekai wetu Rais Magufuli akasema endeleeni kufungua makanisa, endeleeni kuomba. Tukaomba siku tatu. Ni yeye akatoka mwenyewe akaenda kwenye kanisa moja huko kwao, akapeleka sadaka mahali pale, tena shilingi milioni 10. Akasema hii naitoa kwa Bwana kwa ajili ya ujenzi. Kumbe ilikuwa ni sadaka anatoa kwa ajili ya Watanzania wasiendelee kufa na korona, wasiendelee kufa na korona. Na tangu siku ile korona ndani ya nchi hamna. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo ninashangaa watu wanaobeza uponyaji huu. Wanasema anajifanya kwamba alituponyesha korona. Kasema lini? Unajua maneno mengine ya ovyo akiyaongea mchungaji ama askofu yanakera. Kama we ni askofu, kama wewe una imani, kwa nini ulifunga kanisa? Nani askofu kati ya wewe na Magufuli? Yeye aliyewaambia Waislamu na Wakristo waombe. Lazima heshima yake tumpe, na tuwezi kuyabeza mambo matakatifu yaliyofanywa juu ya taifa hili tukachekacheka kama waliotucheka. Sisi tunawaambia atakaye mgusa Magufuli tunamgusa. Hatuwezi kuendelea kuzika. Kama alisimama nasi kipindi cha msiba, na leo hatujamwacha, tutasimama naye, tutamuombea. Anayenuna nune, anayenuna nune, nasema anayenuna nune.
Tumpate wapi kiongozi mzuri namna hii? Acheni mambo yenu. Tumezika watu hapa usiku usiku. Bwana amemtumia. Leo mnamtukana. Halafu mimi niseme kwa jina la Baba na la Mwana ubarikiwe. Mimi siwezi. Nasema siwezi. Kama amemtaja Yesu Ikulu, haya ya ya ya, acha endelee kumtaja Bwana mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Jehova Nisi, huyo huyo ndiye wa kwetu. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere, wasiomtaka potelea mbali kwa jina la Yesu. Yeye ndiye Mordekai wetu kwa jina la Yesu. Yeye ndiye jemedari wetu kwa jina la Yesu. Yeye ndiye kiongozi wetu, ametuinua, tunamuinua kwa jina la Yesu. Awe na afya njema. Tulivaa barakoa, leo tumevua. Tulifiwa, leo tunashangilia. Mpe makofi Yesu aliye hai. Kama tungekuwa tunaandika kitabu cha imani, Magufuli tungemuingiza. Lakini yule askofu aliyefunga kanisa tungemtoa. Hana imani, mwoga. Eti leo anamtukana rais, nimekasirika, we acha tu. Anasema rais amejifanya ametuponya corona. Jamani, tuliofiwa ni sisi. Nasema tuliofiwa ni sisi. Nasema tuliozika ni sisi. Tuliopata taabu ni sisi. Kama leo Mungu ametuponya, matakatifu tuyaache yaitwe matakatifu. Kwani tunaenda mbali? Herode akajifanya kama Mungu, Mungu alimuua. Ndugu zangu wapendwa, tulifunga sana siku zile. Wakati wengine walifunga 3, sisi tulifunga 40. Hali ilikuwa ni mbaya kuliko maelezo. Wayahudi wakaondolewa na msiba, wakatangaza mpaka leo Israeli kitendo alichofanya Mordekai, kitendo alichokifanya Esther, wameweka kwenye kalenda Wayahudi. Wana sikukuu inaitwa Purim. Ni sikukuu ya ukumbusho ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu dhidi ya maangamizi ya Wayahudi aliyoyafanya Hamani. Mpaka leo wanashukuru. Na sisi lazima tuweke kumbukumbu ya kumshukuru Mungu kwamba amewahi kuiponya Tanzania mpaka wengine wanachanganikiwa, sisi tunasonga mbele. Chapa makofi, kumbukumbu imebaki. Ndugu zangu wapendwa, mtu asiye na shukrani hana Mungu. Bwana ametenda. Nasema Bwana ametenda. Tumetoka kwenye gereza. Corona amekimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Mungu libarikiwe. Mungu amlinde Magufuli, amuongezee utawala Magufuli, ampe maisha marefu Magufuli. Bwana anasema nitamlaani akulaanie na nitambariki anayekubariki. Magufuli amefanyika baraka kwa Watanzania. Bwana ambariki na futa laana zote walizotamka juu yake. Kama Mungu anakuinua ukaombea watu, ukaombea watu wako na mateso yakaondoka, mtukuze Mungu. Yeye ndiye atakayetuvusha. Hata leo nina ujasiri ya kwamba wote mnaopitia mateso, mateso hamtayaona tena. Inua mikono yako juu, tulia, fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu, yuko mtu anateswa. Ulikuwa muombaji kama Petro, sasa uko gerezani.
Wako watu mmefungwa, roho ya maombi imewekwa ndani ya gereza. Yeye aliyefungwa asiombe. Piga kelele, toka kwenye gereza. Wako watu walikuwa ni waombaji na waona umewekwa kwenye gereza, kalama yako na kipawa chako. Piga kelele, gereza, achia, toke huyo. Naita karama ya maombi. Namuona kaka mwombaji amenyang'anywa karama yake. Katika jina la Yesu, wewe uliyenyang'anywa kipawa, walizika karama yako, wakasema huyu anaomba ili ateseke, tunaua maombi yako. Ninaona roho ya maombi imeuawa kwako. Toka chomoko ulikotupwa. Oriama, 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 kwa jina la Yesu. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Piga kelele, piga kelele operation, piga kelele operation, piga. Inua mikono yako bado. Wewe uliyezuiwa karama yako ya kuomba, wako wengi. Petro alikuwa ni mtumishi. Petro akatupwa gerezani. Nami naliona gereza pale kwenye nyumba ulikopanga. Uliingia kwa maombi, wamekuloga, wamekuloga ili ulale usiombe. Piga kelele, usingizi unaondoka. Yule malaika akamwambia Petro, amka. Karama iliyorara, kipawa kilicholala, karama iliyorara, biashara iliyorara, ndoa iliyorara, inaamka, inaamka, amka na amsha ndoa zenu. Walizika karama yako. Toka nje, toka nje. Wema kata uliyetumwa kukata na kukata, nakatilia mbali msiba. Yuko mtu kifua chako kinabana, waliweka magonjwa kifua ufe. Toka pepo kwenye hicho kifua, toka pepo kwenye hicho kifua. Kifua chako anakukaba, umepandikizwa magonjwa kufisha. Piga kelele kwa amri, kwa amri. Yuko mtu unateseka, haulali, miguu yake inawaka moto, napitisha moto kwenye miguu yako. Toka uchawi, toka uganga, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka kwenye nyayo, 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 nyayo. Wewe uliyetupiwa mateso kwenye kona ile, yuko mwanamke halali, wamekuloga uteseke mpaka ufe. Ninawaona wachawi, ninawaona wachawi. Piga kelele mtoke, mmejibanza na wachoma kwa moto mara saba. Moto. Kuna mtu umebebeshwa uchawi kwenye mgongo, uchawi kwenye mgongo. Umebeba kitu kizito, hujui ni kitu gani. Ninaugusa huo mgongo uliyekaa mgongoni. Shuka upesi, shuka upesi, achia huo mgongo, achia hicho kiuno. Operation yakaba, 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 yaraba sairabo. Toka, achilia, toka, kauka uvimbe mkubwa, achia, achia. Inua mikono. Kuna mama unatikiswa, walikushika tangu tumboni kwa mama yako. Toka, achilia. Wewe uliyeshikiliwa, wewe uliyeshikiliwa, wewe uliyeshikiliwa, Toka kwa nyumba za wachawi. Napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa. Waliokushikilia wanapigwa. Piga kelele toka, piga kelele toka. Unapigwa, achia.
Naondoka mie mwenzenu.
Toka mateso, toka kwenye mgongo huo, toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso. Kwa jina la Yesu, toka mateso, funguka. We mateso, ondoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.